Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
You form 6 na 1 my brother, eh? Tusichukuliane poa. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa chuo kikuu bila kufaulu. Kwa hiyo uwezo, mimi leo nikimchukua mdogo wangu au nikimchukua mwanangu Marichui ambaye yupo sasa hivi darasa la 3, anaweza akafikiri vizuri kuliko huyo mtu ulioniambia wewe.
Bakutale.
Of course ana akili nzuri mtoto wangu. Kwa mimi siwezi kusema nijibu eti ameniambia kitu fulani nijibu. Mimi siwezi kujibu. Siwezi kujibu. Kwanza nikijibu nitakuwa nimejivunjia mwenyewe heshima. Na ndio maana nimeshangaa watu wanaojibu.
Ametumia uzoefu wake wa kwenye game.
Sikatai my brother. Kuna muda lazima utumie IQ extra Mungu alichokupa, na kuna muda unatumia uwezo. Kama kungekuwa uwezo kunampa mtu ajira, kuna watu walimu wasingosimamishwa ambao walikuwa hawana vyeti, au sio? Tupo taifa hili waliokuwa hawana vyeti wasingosimamishwa. Mtu amekaa kwenye kufundisha miaka 15, lakini alipokuja marehemu Magufuli alisema kama una cheti ajira unaachia. Kama ingekuwa uzoefu unamfanya mtu abaki kazini, wangebaki. My brother, kuna wakati hauhitajiki uzoefu, kuna wakati inahitajika elimu na upeo. Kwa hiyo mimi hilo swali siwezi kulijibu kwa sababu mimi nawaza vitu vikubwa vizito. Mimi leo niulize mipango ya taifa hili, hasa kuendeleza harakati alizofanya Harmonize. Niulize maswali hayo mazito, nitakwambia mikakati mikubwa. Niulize mipango ya kuweza kufanikisha vijana kukomboka, kupata mikataba kama aliyopata Ibra, Angela, Country Wizzo, Chidi, mikataba mizuri ambao haiwabani kufanya shughuli zao za maisha ya kila siku. Niulize vitu kama hivyo. Lakini unauliza vitu ambavyo mimi siwezi kuvijibu. Mtu kasema Mwijaku mpumbavu mwache. Sasa mimi niseme Mwijaku sio mpumbavu? Yaani mimi nikae niseme Mwijaku mimi sio mpumbavu? Nitakuwa nimejikosea heshima. Nimesoma O level miaka 4, advance miaka 2, chuo kikuu, Mzumbe, UD. Kweli hao wote maprofesa wamenifundisha, hawajai kusema bwana Mwijaku mpumbavu. Maprofesa nimefundishwa nao hawajai kusema kunyosha kidole Mwijaku mpumbavu. Leo mtu anakuja asema Mwijaku mpumbavu. Kweli mimi nikae nishindane niseme nijibu upumbavu? Hapana, siko kwenye nafasi hiyo ya kujibu mimi. Unajua utafika wakati maji na mafuta yatajitenga. Umeshalipata eh? Hata ukienda mtoni, mamba na kenge watajitenga. Kwa hiyo kila kitu kitajulikana, maji yataenda upande wake, mafuta yataenda upande wake, kenge ataenda upande wake, vyura ataenda upande wao. Kwa hiyo kikubwa tu nimwambie tuendelee kula pilau, nyama ziko chini.
Sawa, Mwijaku, baada ya Harmonize kufanya interview kubwa, kumekuwa na comment nyingi nzito.
Ndio. Nzito. Kitu Harmonize ametupiga na kitu kizito chenye ncha kali. Katupiga na kitu kizito chenye ncha kali. Sikuwahi kujua kama anaweza akapangilia maneno Harmonize namna ile.
Wanasema Harmonize baada ya kurudi Marekani kwa sababu ya performance ambazo aliperform huko hazikuwa nzuri na album wanasema imebuma, ndio maana akaamua kuja na kiki kama hiyo. Wewe unadhani kuna ukweli kwenye hilo?
Hajai katika maisha ya mtu hawezi kupitia kiki kwenye maisha yako. Yaani mimi siwezi kuweka rehani maisha yangu afu nifanye yawe kiki hata siku moja. Alichoongea ameongea from within. From the bottom of his heart, mwangalie kwenye moyo wake kabisa, uvungu wa moyo wake ameongea kitu kama kile. Analia, anamwapiza Mungu, anamwapiza mama yake. Leo useme anatumia kiki kupitia Mungu. Shika adabu yako nani mwandishi.
Sawa.
Alichoongea ameenda kuongea kuiweka huru nafsi yake. Qur'ani inasema kulul haki wa in kana murwa, sema ukweli ingawa ukweli naumwa. Na kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Take it from me.
Sawa, Mwijaku, Harmonize amesema alikuwa anachukua asilimia
Mmeamini kama Harmonize mkubwa hapa tunamzungumzia Harmonize. Ya, twende of course.
Sawa, Harmonize alikuwa anachukua asilimia 40 katika asilimia 100. Nataka kujua kwa ukubwa wa Harmonize ama kwa wasanii wengine, asilimia ambazo ziko sawa kabisa kuchukuliwa ni asilimia
Of course huwezi kukataa mtu aliyowekeza hela yake, huwezi kuepuka. Yaani kuna vitu kwa sisi watu tuliosoma entrepreneur, huwezi kukataa mtu ambao mtu mjasiriamali amewekeza hela yake, huwezi kukataa asipate hela. Lakini at least unaweza kula naye 50 to 50. Kwa sababu wewe umewekeza, inalipa kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kwa sababu muda mrefu utakula mkila 50-50 sio mbaya. Hatuwezi kusema bwana mkubwa asile kabisa, tutakuwa tumtendee haki. Ana nafasi yake, anatakiwa ale kwa sababu aliwekeza, aliamini, aliiona opportunity akainvest. Kwa hiyo lazima yeye ale, lakini sio kula 40, sijui 30, 15. Mtu kama Lavalava anakula asilimia 15.
Basi nyamaza, nyamaza bwana, basi bwana, nyamaza bwana.
Basi nyamaza DC, pole sana DC. Bwana DC,
Mimi naijua Lavalava, kumbukeni mimi ndio mtu wa kwanza kumfanyisha jingo Lavalava. Na mumtafuta tambieni jingo ya mahusiano, mahusiano ukweli wako leo. Wakati nafanya kipindi cha Clouds TV cha mahusiano, jingo ya kwanza inayoimba kuhusu mahusiano kabla haijaanza kipindi ni jingo Lavalava. Mimi ndo namuingiza studio. Narudia nyuma, na degree 2. Alafu na wani mimi sijawahi ku experience maisha division 2, division 3, sijui kurisiti. Kwa lazima ujipange. Mimi langu ni ndefu sana. Mimi sio kupewa crown kama hao wengine wanapewa crown wanaajiriwa. Shehe, unapomtaka Mwijaku umechukua full package. Presenter, marketing representative, project coordinator. Unanipata hivyo vitu? Narudia tena, presenter, project coordinator, marketing representative, actor. Umelisema na mwenyewe. Lakini apart from that, naweza nikawa msemaji. Kwa full package unaipata kwa mtu mmoja, afu uje unaambia eti nina crown hii, njoo ujiunge kazi. Nilimwambia rudi, kajipangeni vizuri.
Wewe ni
Na walishakuja sana. Nikamwambia rudini, this is DC, mimi ni maskini jeuri. Na by the way, sio maskini, mimi nina mke mzuri. Mke tajiri ana hela na ni mke wangu mzuri. Mmeona leo mke wa Aristote? Si mmemwona hapo nyuma mke wa Aristote? Alafu mvuta picha ya mke wangu. Mbingu na ardhi. Muda mwingine tunaacha watu wanaongea mbingu na ardhi. Picha nyuma unaiona hapo. Alafu nikuonyeshe Alice the Cute.
Ambao Tanzania jamaa wanatamani kuwataka.
Nani Mwijaku.
Ngoja sikia jambo la msingi, Mwijaku kufanya nini? Zumuni picha hiyo juu.
Jamani
Alafu mvute Alice the Cute, the beautiful one, mke wangu.
Mbona kama wako sawa sawa hivi?
kwenye simu.
Wewe shika adabu yako wewe.
Hem, tuonyeshe kwenye simu kidogo Tanzania waone.
Shika adabu yako wewe.
Jamani huyo ndo shemeji jamani, tukompare
Shika adabu yako. Mimi nina mke wewe. Hey, my brother.
Mbingu na ardhi.
Na hapa nakuonyesha picha ambazo hatu edit eh. Sisi hatuna mambo ya kuedit, sawa? Mama.
Jamani wa Tanzania mnaona?
Alice the Cute.
Hapo akiwa amepumzika.
Katoka kuamka asubuhi.
Amepumzika hapo. Katoka kuamka rangi hii.
Hamna makeup hapo.
Katoka kuamka hapa. Iangalie picha ya nyuma yangu hapa.
Kwa unamwambiaje Aristo?
Zoom picha ya nyuma yangu.
Unamwambiaje Aristo?
Na makeup inayo hiyo.
Tafsiri ya picha hiyo ni African Beauty.
Of course. Of course kila mtu anapenda anachokipenda. Nafsi yake imependa, tujue amependa nini. Kwa hiyo I'm so proud of him. Hiyo ni utani wangu mimi na Aristotle. So unajua tunataniana. Kwa lazima nijibu kwamba mimi na mwanamke mzuri kuzidi yeye. Ni kawaida yangu. Of course kila siku naambia kataki na mke wake. Mimi na mke mzuri kuliko wewe. Of course. Mke wangu mzuri afu ana pesa.
Bwana DC, unasikia uzuri wa kusikiliza mziki kwa sababu upo kwenye mainstream kitambo. Album mbili zishatoka kati ya Ali Kiba pamoja na Harmonize.
The best ever album.
Hem, niambie, High School na Only One King.
Zote mbili kali. Only One King Tam ina udambu yake.
Ipi unaipa nafasi nzuri?
E bwana, katika kitu nimepata wakati mgumu kutoa nafasi. Hizi zote nimezipa asilimia 95.509. Siwezi, mziki mzuri unajiuza my brother. Huyu kalenga dunia, huyu kalenga Bongo Flava Afrika kwa ujumla.
Watanzania wanasema Kinyakyusa cha Harmonize kimewachanganya, bidi afanye kama King apite Kiswahili
Of course kila kitu alifanya. Album yake ya kwanza ile alipiga Uswahili mwingi. Hii amewachanganya, sio mbaya ndugu zangu. Tuende tukaangalie maajabu ya Fred Vunjabei anaenda kuyafanya humu ndani.
uso kwa uso na Diamond Platnumz. Leo nakaa meza moja na Diamond.
Mimi nakaa meza moja na too much money. Jiheshimu my brother. Upate nafasi ya kukaa na mimi meza moja, lazima uwe umepitia vigezo na masharti, nijue shule yako.
Diamond akikupa mkono leo.
Yaani hatukai, asiwezi kutoa.
Hataki mkono.
She, nimeaga.
Bwana, kitu cha mwisho mimi natamani kujua, au sio? Kuna tuzo umepewa moja tu ya mtangazaji bora. Hapa kuna Juma Lokole, hapa kuna Baba Levo. Wewe unampa nani hiyo tuzo?
Serikali imetoa mwisho mwaka huu mwezi wa 12 2022, unatakiwa uwe na cheti ndio usome, ndio ufanye kazi. Yaani unatakiwa uwe na cheti ndio unawasha mic. Sasa utaniulizaje vitu watu hawana hata vyeti? My brother, soma. Yaani hapa nilipo mimi bado nasoma tena.
Bado unasoma.
Shule tamu. Umeona? Yaani ukiingia katika mambo ya academic unasikia raha tu. Soma nisikufiche. Ukiona shule usumbuliwi.
Kwa Lokole.
Mmoja
Wewe unadhani Lokole atafanya mishe gani sasa?
kazi zipo nyingi, anza kuja kumbebea begi Fred Vunjabei. Sana maana Fred amenunua gari mpya eh? Range, mtakuwa mmeiona au mjaiona? Anyway, nitaipost Range mpya. Kwa anatafuta mtu kila akipaki anafuta vumbi. Anaweza akachukua opportunity hiyo.
Bwana, la mwisho leo, umeona game ya Yanga imeisha vizuri?
Eh bwana, na hii ndugu yangu wewe ni mwandishi kweli.
Sawa.
Kiukweli mmeona mpira, mmeona eh? Mmeona mpira wa Lindi uliochezwa, mmeuona. Kiukubwa, narudia tena, mafuta na maji yataonekana. Mmeona mpira wa Mwanza, mmeona gemu ya Mwanza, gemu ya huku mmeiona.
Bila mambo yetu yale tuta bila tuta zolfu hali maji ya shingo, tunakuja kule kule kwenye fair competition, wameforce to equalize. Wajue mimi nawaambia tarehe 11 Desemba watafute sababu mapema. Tarehe 11 Desemba, kumbuka tulivyocheza Mwanza, Bwalya hayupo. Sawa? Sako hujamuona. Umeshabata? Banda unaelewa vizuri? Mwanza
Manara anamuita Ndaba.
Hujawaona watu. Umeshalipata? Sasa imagine tarehe 11 wote wapo physical fit. Mentally na physically wapo fit. Unategemea nini? Watafute sababu mapema. Yaani sasa hizi waanze, na sisi tumewaruhusu game ya tarehe 11 Desemba, refa wapange wao, lazimeni wapange wao, kamishna wapange wao. Sisi tunataka walete timu. Refa wapange wao, kamishna wapange wao, na magoli kuchagua waanze wapi wachague wao. Kikubwa walete timu. Tukutane Taifa.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu. Iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema, siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.